Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza nianze kwa kusema nilikuwa nimewamisi sana wana Together kwa sababu takribani siku kama 3-4 hivi sikuwepo kutokana na dharura za hapa na pale, lakini vile vile leo niko peke yangu kwa sababu Kelly anajisikia kidogo mafuafua ya hapa na pale, so nadhani kesho atakuwa sawa na tutaendelea. So niko hapa bwana, tupige pige stori mbili tatu ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona matukio yamekuwa ni mengi sana, kila siku matukio yanazidi kuibuka tofauti tofauti, na nadhani Kelly alikuwa anawaletea ipasavyo, au sio? Sasa kitu ambacho nataka tuanze nacho ni kuhusiana na ujumbe ambao ukaweza kuandika Mheshimiwa Bwana Mwijaku, DC wa Instagram. Yeye Bwana DC ameweza kulivalia njuga tena swala ambalo design kama lilikuwa limeanza kuishaisha, kwa sababu sasa hivi ni takriban kama wiki moja wiki mbili hivi zinaelekea toka Maulidi Kitenge ajiondoe pale Wasafi na kurudi nyumbani EFM. So baada ya kuwa ametoka pale Wasafi alifanya interview bwana, na kwenye ile interview alizungumza vitu vingi kwa kweli, na kitu ambacho aliweza kuzungumzia kimojawapo ni akaunti zake za Instagram kuwa zimedukuliwa. Yeye anasema zilidukuliwa, yani manake mahaka au wezi wa mitandao wale walifanya yao, lakini akasema angalizo jamani, zile akaunti, kwa sababu anasema alikuwa nazo akaunti mbili za Instagram na zile akaunti zote zikapotea. So ilianza kupotea kubwa, alafu ikaja ikapotea pia na ndogo. So anasema kwamba alijaribu kuwasiliana na watu wa Instagram, wakasema zile akaunti wanazo, bali sasa wameambiwa wafanye vitu kadhaa ili zile akaunti ziweze kurudi. Kwa wakasema kwamba yeye pamoja na timu yake, vijana wake ambao wanakuwa wanashughulikia mambo ya mitandao, mambo yake ya mitandao, wako wanashughulikia hilo, lakini akaomba kwamba kama kuna wataalamu wengine ambao wanaweza wakaongeza nguvu, basi anawapa nafasi ipo, waje washirikiane na vijana wake waweze kuhakikisha hizo akaunti zinarudi katika mikono yake. Sasa watu wakaanza kusema kwamba kwa nini jamaa kujiondoa tu Wasafi na nini au harakati zile za kutaka kutoka Wasafi, labda ilisikika kwamba bwana Maulidi Kitenge anataka kutoka Wasafi, so ndio maana akaunti zikawa zimedukuliwa. Lakini akatoa angalizo kwamba jamani, sio Wasafi, ni wezi tu wa mitandao ndo waliofanya hicho kitu. Lakini watu wakasema bwana huyu ni mtu mzima anajiheshimu, so anatumia tu hiyo kauli kwamba bwana ni wezi wa mitandao, lakini huenda waliodukua ni watu wa Wasafi. Sasa Mwijaku bwana, hilo swala kaweza tena kulirudisha na kulizungumzia upya. Unaona bwana, kalizungumzia tena upya, na kauli ya Mwijaku anasema kwamba natoa siku 7, kwa sababu ametumia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule ameandika huu ujumbe kwamba amemposti Maulidi Kitenge, alafu akaandika ujumbe kwamba natoa siku 7, aliyechukua akaunti ya Kitenge airudishe, la sivyo mtakufa mmoja mmoja. Natoa siku 7, aliyechukua akaunti ya Kitenge airudishe, la sivyo mtakufa mmoja mmoja. Unaona bwana. So kauli ya Mwijaku hapa anachokisema ni kwamba kama kuna mtu alihusika au anahusika na kudukua akaunti ya Kitenge basi airudishe. Airudishe, la sivyo mtu atakufa mmoja mmoja. Sasa atakufa kwa njia gani? Uchawi au nini? Hatujui, lakini nadhani Mwijaku kama ana uwezo wa kuwaua hao watu mmoja mmoja, basi hakikisha tu labda anawafesi, anawaomba, anawaambia bwana, rudisheni ile akaunti kabla hatua kubwa zaidi katika maisha yenu hazijachukuliwa. Lakini Maulidi Kitenge kitu ambacho alikionya jamani ni kwamba zile akaunti hazikuchukuliwa na Wasafi, kwa sababu tunafahamu Wasafi wana hasa katika record label kule Ndo kuna hizi haya maneno ambayo waga yanasemekana kwamba yapo ni sheria ya kule kwenye record label, lakini sio kwenye upande wa redio. Upande wa redio penyewe sikusikia, lakini kwenye upande wa record label kuna maneno haya kwamba msanii unapokuwa upo pale Wasafi, manake kila kitu kinakuwa ni cha Wasafi. Let's say labda Harmonize bwana ilimgharimu pesa nyingi kwa sababu kila kitu kilikuwa ni cha Wasafi. Yaani yeye Harmonize pale alipokuwa alikuwa ni mwili wake tu, lakini kila anachokimiliki ni cha Wasafi. Kwa kuanzia akaunti ya Instagram, kwa sababu Harmonize lenyewe wanadai ni jina la Wasafi. Kwa hiyo akaunti ya Instagram ni ya ile ya Harmonize ilikuwa ni ya Wasafi, nyimbo ni za Wasafi, akaunti ya YouTube ni ya Wasafi. So hata kama pia kuna mitandao za kijamii mingine ambazo unazitumia, lakini ikionekana tu kwamba pale unatumia labda Harmonize, manake hiyo inakuwa ni mali ya Wasafi. Ndio maana sasa baada ya kuwa amejitoa zile vitu vyote waliving'ang'ania mpaka pale ambapo alilipa pesa, alafu akawa amemaliza lile deni akarudishiwa zile hivyo vitu vyake. So kama ni account ya Instagram, kama ni account ya YouTube, kama ni account ya wapi, unajua zile. So ndio maana Rich Mavoko kama mnakumbuka, baada ya kuwa amejitoa pale Wasafi, kila kitu alikiacha. Account ya Rich Mavoko mpaka sasa hivi ipo na haitumiwi na mtu yoyote. Kwa manake ni kwamba ile mali sio ya kwake tena. Unaona, ndio maana akafungua akaunti nyingine ile ya Young Billionaire. Young Billionaire. So nadhani kuna huo utaratibu. Sasa baada ya Maulidi Kitenge pia naye kuwa ametoka sasa, akasema kwamba bwana akaunti zake mbili zote zimedukuliwa, wakarejelea kwamba aha, kitu kama hiki bwana kina utokeaga, lakini sasa ilikuwa ni record label au ni wasanii au ni watangazaji. Kwa watangazaji sidhani kama kuna hicho kitu, kwa sababu mtu kama Maulidi Kitenge manake zile akaunti alienda pale alikuwa nazo na zilikuwa zinafanya kazi. So sidhani hata katika mkataba pia kwamba tuseme labda kama Diva ameenda pale Wasafi, tunafahamu ana akaunti yake Instagram nini iko vizuri, eti siku akitoka kwamba ambiwe ile akaunti ya Diva si mali yake, itakuwa ni uonezi. Kwa hiyo ndio maana hata Maulidi Kitenge alisema jamani, si wahusika wa Wasafi bali ni wadukuzi tu wa mitandaoni wameamua kudukua. So anadai kama kuna wataalamu ambao wamebobea katika swala zima la mitandao, basi waje wafanye kazi pamoja na wale vijana wake Maulidi Kitenge ili waweze kurudisha hizo akaunti. So subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.